Sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen, amen.
Tutatumikisha hizi dakika chache zinazobaki.
We're going to use or to keep these few minutes.
Sisi sote tunajua leo tunamaanisha nini,
All of us understand what today means.
ama tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate kitu nini.
We understand why we are here, what we are celebrating.
Mara nyingi sana tuna watu tunasema kwamba nani anaweza kutoa mtoto wake,
Many times we are asking, or people will say, who can give his own child?
na wengine wanazungumzia habari za kwamba kondoo sijui na ng'ombe au nini.
And other people will mention the stories of a lamb or a cow.
Lakini kitu ambacho tungependa kuzungumza kwa ufupi
But one thing we want to speak or on the short summary,
ni kwa sababu ukisoma maandiko, kondoo ambaye aliyehitajika siku ya Pasaka ama kondoo wa Pasaka,
if you read the scripture, the lamb that was needed on the day of Passover,
haikukuwa kila kondoo mwenye kuwa ndani ya kundi.
it was not every lamb that was in the group, in the herd.
Kulikuwa na sifa ya kondoo.
They had some values.
Inasema kondoo asiyekuwa na kasoro.
They will say that in an unblemished lamb,
Na huyo kondoo
and that lamb, and they will investigate the lamb
alichunguzwa ndani na nje,
in and outside,
asipatikane kuwa na kasoro.
so they don't find any blemish on it.
Na Biblia inatuambia Agano la Kale lilikuwa ni kivuli
And the scriptures tell us that the Old Testament was the shadow.
na ilikuwa ni kondoo wetu wa Pasaka.
It was our Passover lamb.
Yesu alipoingia Yerusalemu alikuwa anaenda kukaguliwa.
When Jesus entered Jerusalem, he was going to be investigated or checked.
Alikaguliwa na viongozi wa dini,
He was checked by the leaders of the religion.
akakaguliwa na viongozi wa serikali,
And he was also checked by the political leaders.
na wote walitamka wakasema hatuoni kwake kasoro.
And all of them say that we don't see any fault in him.
Na katika kuonekana hivyo, na Pilato aliwaomba kwamba awafungulie mtu mmoja.
And for him to look like that, and Pilate asked them that he can release some, he can free some one person.
Katika desturi ya Kiyahudi
In the tradition of the Jews,
ilikuwa inabidi siku ya sherehe yao ya Pasaka wawafungulie mtu mmoja.
in the traditional during the Passover ceremony,
Na hapa palikuweko Yesu katika mikono ya viongozi,
and within those people was Jesus in their hands.
na kulikuweko na Baraba.
And there was Barabbas.
Na ndipo ambako akawauliza swali Pilato,
And Pilate asked them a question.
akasema kati ya huyu Yesu asiyekuwa na kasoro
Between Jesus, who has no fault,
na huyu Baraba tumfungue nani?
and Barabbas, who can we release?
Akasema kwamba Yesu hana kosa.
And he said that there's no fault in Jesus.
Lakini watu wakapiga kelele wakasema mfungue Baraba, wakasema fungua Baraba.
But people screamed, and they say, release Barabbas. And they say, release Barabbas.
Na hapo ndipo ambako yalimpita kiwango Pilato.
And then that's when Pilate would not understand.
Na kwa nini Baraba?
And why Barabbas?
Ujue kwamba katika sikukuu ya Pasaka
And know that on the day of Passover,
kulihitajika kondoo asiyekuwa na kasoro.
it was necessary to give the lamb with no blemish.
Na Yohana alimtambulisha, tazameni mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi.
And John announced him to say, look at the child of God with no sin, who removes sin.
Nitakwenda tu kwa haraka.
I'll go faster.
Na haikupaswa Baraba
It was not necessary for Barabbas,
kwamba yeye atoke, kwamba yeye abaki gerezani
for him to remain in the prison
na atungikwe Yesu atoke,
and for him to be at the cross and for Jesus to be put on the cross.
kwa sababu damu ya Baraba
Because the blood of Barabbas,
isingelikuwa na maana yoyote kwa wokovu.
he had no meaning to save anybody.
Kwanza Baraba alikuwa na mashitaka, ni muuaji, ni mwizi,
Because Barabbas had laws or sins against him,
na mbingu zilihitaji kondoo isiyokuwa na kasoro.
and the heavens needed the lamb with no blemish.
Kwa hiyo wakati ambako Mungu alipoangalia ni mwanadamu gani anaweza angikwa juu ya msalaba
And by the time when God looked, what kind of man that's going to be at the cross, so he can be a salvation For those who are lost,
apate kuwa wokovu kwa waliopotea, na atakayeeneza condition,
who has gone to accomplish and complete the condition, who has no fault or not blemish, and he was checked.
asiyekuwa na kasoro. Alitazamwa tangu Adamu.
Now since Adam, praise the Lord of
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jesus.
Amen.
Hakupatikana.
For him to be found,
Kulipatikana ambao Mungu angewatumia kwa miujiza,
for people to be found, it would have been miracles.
lakini asiyekuwa na kasoro hakupatikana.
But with a person with no blemish, I couldn't find anybody.
Na kwa sababu Mungu amempenda mwanadamu kwa upeo wa ajabu,
I mean, and because of God, because God has a great love for human,
akaona hawezi kumwabandonea mwanadamu.
and he said he thought not to abandon a man.
Ikaonekana hakuna asiyekuwa na kasoro,
They saw that nobody with no blemish,
na asiyekuwa na kasoro ni umoja, ni Mungu peke yake.
and the only one with no blemish is one. It's only God.
Ndiyo maana akasema nitakuwa tayari kujivua uungu,
And that's why he said, I'll be ready. I'm going to remove my godness because
kwa sababu asingelienda msalabani akiwa ni Mungu, angekuwa amevunja constitution.
he won't be able to go to the cross as God. And he would have broken the constitution.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Kwa kumdanganya mwanadamu, shetani alitumia nyoka kwa kupitia nyoka.
To lie to a man, Satan used a serpent.
Kwa hiyo kwa wokovu ilibidi Mungu
To salvation, God had to go through a man.
apitie mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Akajivua utukufu.
He removed his glory.
Akajivua utukufu.
And he removed his glory.
Sikiliza, tatizo sio kwamba wengine, kuna wakati tunasema hata, ni nani hata akikuwa na watoto 5 wa kuombe hata umoja
Listen, the problem, and people will mention, even if you have 5 children, who can ask you for one?
hauwezi kumtoa.
You cannot give it to them.
Lakini hiyo sio hivyo.
It's not like that.
Kwa njia ya wokovu, kuna watu kwa kutafuta mali wanatoa watoto wao.
Through salvation. And there are people looking for wealth.
Kuna watu wanauzisha kizazi chao.
They sacrifice their children or their offspring.
Kuna watu wanaombwa mzaliwa wa kwanza wanamtoa juu ya kutafuta vya dunia.
Or they'll be asked for the firstborn, but they will give
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
it since they want.
Amen.
Amen.
Lakini aliyehitajika ni asiyekuwa na kasoro.
But the one that was needed is the one with no blemish.
Amen.
Ni nani anaweza?
Who it is able, who's going to be found.
Nani atapatikana? Mbingu zilitafuta, hakuonekana.
The heavens seeked, and they did not find him.
Mungu akasema sitaabandone.
And God thought, I will not abandon.
Akajivua utukufu, akajivua heshima, akaacha kiti cha enzi, akaacha kiti cha enzi ili kusudi aje afe kifo cha aibu,
And he removed his glory, and he removed his honor, and he left the heaven, and he left the heaven, the throne, because to die a shameful death, so he can find
akupate mimi na wewe.
Amen.
me and you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Atupate sisi.
So he can find us.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Unajua katika maisha ya wokovu
Do you know in the life of salvation,
kuna tofauti ya kujua Yesu Kristo ni nani
there's a difference to know Jesus Christ is who and to know what has he's done.
na kujua alifanya nini. Watu wengi wanakubaliana Yesu alifanya nini,
Many people agree what he's done,
lakini sio wote wanakubaliana
but not all of them agree who Jesus is.
kwamba Yesu ni nani. Ikifika kwa Yesu ni nani, watu wanagawanyika, kila mtu na imani yake.
When it reach where who Jesus is, and they start separating, and everybody with their own faith.
Ndiyo maana Yesu akauliza watu waliowagusa, akawaita akasema, huko mitaani mnasikia wanasema kwamba mwana wa Adamu ni nani?
And that's why Jesus asked, and the people that he was touching asked them, and he asked them, what are they saying? What are they saying that Son of Man is?
Kimya kiliingia.
And they was quiet.
Wamoja wakasema, wengine wanasema uko Elia,
And some said, some are saying you're Elijah, and some are saying that you're one of the prophets, and many other things.
wengine wanasema ni mmoja wa manabii na mambo mengine. Yesu akawageukia akasema, achaneni na wale, alafu nyinyi na nyinyi.
And Jesus returned to them and leave what they're saying. And what about you?
Silence ikaingia.
And the silence came in.
Kumbe unaweza kumtumikia Bwana, unaweza sema umeitwa naye, ukaishi maisha ya kujua vyenye alifanya na usimjue yeye ni nani, kwa sababu kujua alivyovifanya havibadilishi.
But you can serve God, and you can say that you have been called by him and live the life and to know what he has done and not know who he is. Because to know what he's done, it does not change.
Kumjua yeye ni nani ndiyo inabadilisha maisha.
It does not change to know. Knowing who he is is what changed life.
Petro Aliposema, Yesu akamwambia sikiliza na wewe.
When Peter said, and he said, you to you,
Kwa msemi wangu ni kama na wewe usijivune.
and for me, the way I understand is like, don't be prideful.
Sio damu na nyama ilikufunulia hivi,
It's not the flesh and blood that revealed that to you, but the
bali Baba aliye mbinguni.
Amen.
Kumbe kumjua Yesu
Father who's in heaven. So to know Jesus,
kunahitaji mwangaza wa ajabu,
there needs a miracle light.
Amen, amen.
kunahitaji revelation ya ajabu.
There needs a revelation, a great
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
revelation.
Amen.
Kwa wale wanaosoma teolojia,
For those who study theology,
kuna somo ina Christology.
there's a what they call, the study is called Christology.
Ni muunganiko wa maneno mawili,
Is the relationship or the connection of two words.
ama ni elimu kwa ajili ya Yesu Kristo,
Is the study because of Jesus Christ
ama ufahamu kwa ajili ya Yesu Kristo.
or the understanding of Jesus Christ?
Yesu
Jesus
ni asili ya jina la Kiyunani
is from the tradition of Hebrew or Jewish,
linalochukulia kwa asili ya Kiebrania Yeshua.
and that is from the Hebrew Joshua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Yesu Kristo.
Jesus Christ,
Acha tukatie hapa juu ya muda.
let's cut here because of time.
Na katika Wayunani
And with the Jewish or the Greeks, in the New Testament, Jesus
ama katika Agano Jipya, Yesu lilikuwa jina. Ukisoma Biblia hapakuweko Yesu umoja.
was a name. When you read the Bible, there was not only one Jesus.
Kwa hiyo ilikuwa jina.
It was just a normal name.
Lakini ukisoma maandiko ili kusudi ujue wanamzungumzia Yesu gani,
But when you read the scripture, for the intention for you to understand who they're speaking about,
utaona Injili inaanza na kichwa, wataongea Yesu Kristo.
and the gospel starts with the head. They will say Jesus Christ.
Kwa muda mwingine wanaongezea Yesu Kristo wa Nazareti, mahala alipokomalia.
Or they will add Jesus Christ of Nazareth, where he was, he grew up.
Hata kama maandiko yataendelea, watasema Yesu, hawarudilii Yesu Kristo wa Nazareti, lakini kukichwa unakuwa unajua wako wanaongelea Yesu gani.
Even if the scripture continues, they will say Jesus. They don't repeat Jesus Christ of Nazareth. But on top, you will know which kind of Jesus they're speaking about.
Na huyo ndiye ambaye ninakuja kukuambia siku ya leo.
And that's the Jesus I'm telling you today.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen, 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 amen.
Injili ya Mathayo
The Gospel of Matthew,
sura ya 27,
chapter 27,
20 66, 62 mpaka 66.
62 to 66.
Alafu mwingine atakamata 28
And then another person will read 28,
mstari wa 6 na wa 7.
verse 6 and 7.
Karibu sana.
Tunasoma Mathayo 27 mstari wake wa 62 hadi 66. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema, alipokuwa akalia hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Amen.
28.
Mathayo 28 mstari wa 6 na wa 7.
Karibu baba.
Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. 7. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Acha tutumie maneno haya.
Let's use these words.
Maandiko matakatifu yanasema kiapo cha Mungu kiko kwenye neno lake.
The Holy Scripture says the oath of God is upon his word.
Maandiko yanasema kwamba neno lililotoka kinywani mwangu mimi Mungu
The scripture says, the scripture said, the word that is coming out of my mouth, me God,
haliwezi kunirudia bure, litayafanya mapenzi yangu.
it cannot return to me in vain. I'm going to do my will.
Watu watake wasitake, litayafanya mapenzi yangu.
If people agree or accept or not, I'm going to do my will.
Aseme neno la Mungu haliwezi likatumwa likarudia na ripoti ya kwamba tumeshindwa.
And he said the word of God, it cannot be sent and be returned with the report to say we can't.
Aseme lazima litatimiza.
It must be accomplished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Eliya alipofunga mvua
When Elijah closed the rain,
alisema kwa neno langu tena.
and he said, on my word again.
Lakini ukienda kusoma maandiko utaona Eliya kwenye mlima ule wa Karmeli
But when you continue to read the words, you will see Elijah on the Carmel mountain.
anasema, Bwana, ijulikane kwamba haya nimeyafanya kwa neno lako.
And he said, Lord, let it be known that I've done this because of your word.
Kwa hiyo Yesu Kristo anabeba sifa zote za Mungu.
So Jesus Christ, he takes and carries all the glory of God.
Akisema neno lake hasemi kwa kumaanisha ninawaza au ninazania, anasema kwa authority.
When he says a word, and he does not say meaning I'm thinking, or I think. And he speaks with authority.
Ndio maana waliokuwa wanamsikia walirudisha ripoti wakasema, tangu tulisikiaka watu wanaongea,
And that's why people that listen to him, they will go back and say, since we heard people speak, nobody speak like him.
hakuna anayeongea kama huyu, anaongea kama mtu mwenye mamlaka.
And he speaks as someone with authority.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen, amen, amen.
Yesu hana malaria.
Jesus, he does not have malaria.
Yesu hana sentome zozote kwenye mwili.
Jesus, he does not have any symptoms in the body.
Anasimama, anatangaza,
He's standing at now,
anasema mbele ya umati wa watu, anasema mbele ya wenye watu wa serikali, anasema mbele ya viongozi wa dini, anawaambia mimi nitakufa na siku ya tatu kifo changu haiko mwisho wa maisha yangu,
and he will speak in front of the crowd. And he will speak in front of the political leaders. And he will speak in front of the religious leaders. And he spoke, he said, I will die. And then the third day, my death won't be the
Amen, amen.
maana nimeacha mbingu, nimekuja kwenye misio, na misheni yangu ni kuzaliwa, kuishi na kufa na kufufuka, na yote niliyoandikiwa lazima lazima yatimilike,
end of my life. And because I left the heavens, I came on the mission. And my mission is to be born, to live, and to die, and to resurrect. And everything that has been written by me, it must be fulfilled.
Amen, amen.
wapende wasipende.
If you like it or not.
Amen.
Akasema lazima.
And he said, it must.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu akawaambia nitakufa na siku ya tatu nami nitafufuka.
And Jesus told them, I will die, and on the third day, I'm going to resurrect.
Maandiko yanasema mambo yaliendelea, Yesu akafa, wakamzika.
And the scriptures say, and things continue. And Jesus died, and they buried him.
Siku ya kwanza maandiko yanasema watu wakaambizana, aseme tunakumbuka, wanamuita aseme mjanja,
And the first day, and the scripture says, and people started telling each other, and we remember, and they called him a deceiver.
aseme yule mjanja, aseme alisemaka angali mzima,
They said that deceiver. And he said when he was alive, and he said that, and he would die, and on the third day, and he's going to be resurrected.
aseme ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakamwambia Pilato aseme sasa
And they told Pilate, and they told him, we are asking to increase the guard, to protect and guard the burial.
tunaomba tuongeze ulinzi tukalilinde kaburi. Wakasema hivi, hatuhitaji ulinzi wa wiki yote,
And they said, and we do not need all week guardianship.
hatuhitaji ulinzi wa siku 5,
And we do not need the guardianship of 5 weeks.
twende tukalinde.
We're going to protect.
Alisema siku ya tatu, na sisi tulilinde karibu kaburi
And on the third day, and we're going to protect the grave.
mpaka siku ile ya tatu,
And we're going to, on the third day,
ili wanafunzi wake wasije wakaiba mwili wake wakatangaza kwamba amefufuka katika wafu.
so his disciples, they cannot come and steal his body and start announcing that he has been risen.
Wakasema maana ikitokea hivyo
And they said, if it comes like that, If it happens,
yenye tulikuwa tulishaona hatuyaona kitu.
if what we have seen is going to be worse than what we've seen.
Aseme uharibifu wa pili, akitoka kwenye wafu hatutakuwa na usemi.
At the second worsening, if he comes back from the dead, we won't have anything to say.
Pilato akawaambia, mnajua kuhesabu
And Pilate told them, you know how to count?
arme zote mko nazo, mwe wenyewe mjikadirie.
You have all kinds of soldiers. Are you going to decide? You're going to look on the side.
Mjikadirie. Kuna kitu Pilato alikuwa alishakuwa nacho ndani.
There's something Pilate had inside.
Akawaambia, ninawapa ruhusa, pangeni gisi mnajua, mwende mkalilinde kaburi.
I'm allowing you, prepare however you want and go guard the grave.
Maandiko yanasema siku ya tatu, aseme tutalilinda mpaka ile siku ya tatu.
And the scripture said the third day. And they said they're going to guard until the third day.
Neno la Mungu linasema ilipofika siku ya tatu, maana wao walisema ikiingia siku ya nne hakutatokea chochote, atakuwa ni muongo.
And the scripture says, and when it was the third day, because they said, if it goes to fourth day, nothing will happen. He's going to be a liar.
Alisemaga siku ya tatu tutalilinda mpaka siku ya tatu.
But he spoke about the third day. We're going to guard until the third day.
Aseme ilipofika siku ya tatu, ilipofika siku ya tatu, maaskari wako pale na kuja kukutia moyo.
When he reached arrived the third day, when he arrived on the third day, and the guards are there, and I'm coming here to encourage you.
Kama kuna neno Mungu alisemaga juu ya maisha yako,
If there's a word that God has spoken over your life,
halihitaji kutimilika mpaka wenye kukuchukia wafe.
it does not have to be fulfilled until your enemies die.
Litatimilika wako wanaona.
It's going to be fulfilled when they're watching.
Amen, amen, amen.
Adui wa neno la Mungu ni wewe mwenyewe.
The enemy of the word of God is yourself.
Ndiyo maana Mungu akamwambia Sauli kukinywa cha Samueli, aseme sababu umelikataa neno la Mungu na Mungu amekukataa, sio wale maadui.
And that's why God told Saul and through Samuel, since you deny, rejected the word of God, and God has rejected you, now your enemies.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Aseme siku ya tatu,
Amen, amen.
And he said on the third day, on the third day, and he said, Jesus Christ in the grave, and he said the third day, not fourth day, he said the third day,
siku ya tatu, aseme ya kwamba Yesu Kristo akiwa kaburini alisema siku ya tatu, sio siku ya nne. Alisema siku ya tatu, ulimwengu wa roho.
the realm of the heavens,
Yesu alisema siku ya tatu.
Jesus spoke about third day, and the enemies had a meeting.
Maadui wakafanya renyo, twende tulilinde kaburi.
And let's go guard the grave.
Maandiko yanasema tetemeko ya ardhi,
And the scripture says, the earthquake that came, and the guards fall.
maaskari wakaanguka. Yesu akatoka katika wafu.
And Jesus came out of the dead.
Walioamkia kaburini,
And those that were the grave, those who were buried, and those who used to sit on the dead, and they sat on Abraham's dead, and they sat on the grave of Isaac, and they sat and said,
waliozoea kukaa matanga, walikaa matanga ya Ibrahimu, walikaa matanga ya Isaka, walikaa matanga. Unajua Yoshua alifufua watu,
you know, Joshua,
Elisha alifufua wafu,
Elisha resurrected people, and Paul also resurrected.
Paulo alifufua. Lakini ilipofika kwenye zamu yao wenyewe walikuwa incapable.
But when it was time for them, they were not capable.
Yuko mwanaume umoja anayetangazia kifo na anachambia kwamba kifo hakina neno la mwisho kwa maisha yake.
There's one man that's announced today, and he tells death, death does not
Amen.
Yeye ndiye iko na telekomande ya kifo,
have the last word on my life. And he's the one with the remote of the death.
Amen.
Yesu Kristo.
And Jesus Christ.
Haleluya!
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yanasema Yesu akafufuka, Yesu akafufuka.
And the scripture says, and Jesus resurrected. Jesus resurrected.
Ninabarikiwa sana.
I'm very blessed with when the angel appeared to the mothers, he did not send them to Pilate.
Malaika alipotokea wa mama hakuwatuma kwa Pilato, aliwaambia mwende muambie ndugu zangu.
And go tell the disciples.
Waliokwenda kuwaambia wakina Pilato,
And the ones that went to tell Pilate, praise the name of the Lord.
jina la Bwana libarikiwe, ni wale maaskari walikuwa kaburini,
Amen.
It was those guards that were the grave.
walikimbia
They ran
wakaenda wakawakusanya waliowapa kazi, wakawaambia jamani, mulirenforce, mulituongezea ulinzi, hatukulala, tuliheshimu kila mlichotuelekeza, lakini
and they went and they gathered all those people. And they say, you guys, let's change. You reinforced the guards. We did not sleep. We respected every instruction. But
siku ya tatu ile yenyewe ule Bwana alisemaga na sisi tukasikia,
on the third day, the third day that he said and we heard, and the third day, and we don't know what happened.
siku ya tatu hatujui kilichotokea. Kwenye tulikuwa tulisikia tetemeko, tukaanguka machale.
And where we were, we heard the earth shaking, and we fall
Amen.
Silaha zikukuwa na kazi,
asleep. The armor did not
Amen.
silaha zikukuwa na kazi,
have any work.
Amen, amen.
The armor did not have any job.
silaha zikukuwa na kazi.
The armor did not have any
Amen. Amen. Amen.
Tulianguka.
And we fall. We fall.
Tulianguka.
Amen.
Maana yake mnasema nini?
What does it mean?
Mlikimbia.
Did you run?
Mliacha maiti kule.
Did you leave the dead there?
Aseme hapana.
No.
Kaburi yake iko wazi. Alifufuka.
The tomb is empty.
Amen.
The tomb is
Alifufuka.
Amen.
empty.
Alifufuka.
He's risen.
Amen.
Wakawaambia sikilizeni.
And they told them, listen, we're not going to, you have to be quiet.
Hatutawakondane. Lakini Warundi wanasema kaziwe. Wakawaambia nyamazeni.
And they told them to be quiet.
Wakatoa hela.
And they give them money.
Aseme sasa mnaona, mtransforme hii habari.
And you see, and you have to change this story.
Mwende mnasema hivi, tulikuwa tumelala.
Say this, we will sleep.
Wanafunzi wake wakakuja kumuiba.
And his disciples stole him.
Wanafunzi wake walikuja kuiba mwili wake.
And his disciples stole him.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Amen.
Wakati mwingine Mungu atatumia kinywa cha maadui wende wanatangaza chenye Mungu amefanya maisha yako.
And there's another time God will use the word, the mouth of the enemies. And they're going to announce what God has done in your life.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Yesu alisema na kifo siku ya tatu,
If Jesus spoke with death on the third day, and that the third day released him,
siku ya tatu kikamurelashe. Walisema tutamuziwia.
they said we're going to prevent him.
Yesu naye ameshatoa neno la kukontredire maneno yao.
And Jesus has given the word to contradict their plans.
Atashindwaje kukontredire neno la daktari?
And he's going to contradict the words of the doctors.
Atashindwaje kukontredire neno la wachawi?
How can he not be able to contradict the words of the witchcraft?
Ndiyo maana huyu Yesu, wakati sisi tulikuwa hatujamjua, washangazi walituchezea, hatafanyikishaga.
And that's why this Jesus, and when we did not know him, and the aunties will play with us, and our grandparents will play with us, and the other people, and they took an oath, and he will not give birth, he will not go anywhere.
Wababu walituchezea, na wa hivi na wa hivi, wakatuapia viapo, hata zaaga, hata endaga popote. Tulipomtafuta mwanaume aliye na neno la kukontradire
And when we found the man, and they with the word to contradict
Amen.
walioyasema,
what they said,
Amen.
haleluya!
hallelujah.
Ndiye maana
Amen.
And that's why and those who were buried, they were told that when it comes to Jesus, and he's going to be
waliokuwa matasa waliapiwa walipokuja kwa Yesu, alikontradire walioambiwa
Amen.
contradicted.
hawataolewa.
And those who will not get married, and they say you will not get married.
Wanasema hautaolewa, Yesu yuko na neno utaolewa.
But Jesus said you will get married.
Amen.
Haijalishi ni nombre ya wangapi.
It doesn't matter how many numbers.
Ndiyo maana niko nakwambia hivi, sijui vyenyewe unapitia, lakini nakuja kukutia moyo ndani ya hii kukumbuka Pasaka.
And that's why I'm telling you, I don't know what you were going through. I'm here to encourage you. And with this day of living Passover, remember,
Ukumbuke kwamba, ukumbuke kuko changamoto.
that there's going to be tabernacle.
Wakati mwingine unaweza tembea na neno la Mungu, Mungu amesema na wewe, lakini yenyewe unaishi ni tofauti.
There's a time you can walk with the word of God, and Jesus talked to you, and what you live is different.
Unajiuliza kweli ni Mungu?
You start asking, is it your God?
Nataka nikwambie, changamoto hailibadilishi neno la Mungu.
And I want to problem does not change the word of God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Akatoka kaburi.
And he was risen from the grave.
Kuna kitu kinanibariki.
It is something that always blesses him.
Asema malaika alisema hivi, maana wakina mama walikuwa walishasikia maneno mengi huko mitaani.
And the angel told him, so the women have heard many words.
Sasa anapowatokea anawaambia hivi,
And the one that appeared to them told him,
amefufuka kama alivyosema.
he has risen as he said.
Amen.
Amefufuka kama alivyosema.
And he has risen as he said.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini pamoja na hayo, Yesu alipigwa.
But with same thing with that, Jesus was beaten.
Wanasema ile fimbo au ile mishareti
They said at the staff,
ilikuwa na eneo ya gongo ya kukamatia.
there was an area to hold it.
Alafu ilikuwa mishareti inagawanyika mistari 12.
And they had 12 different areas.
Alafu kwa ile kila mshareti wamefunga funga iko vitu kama mifupa hivi ya kukauka.
And then on those areas, they had things like bones.
Wakipiga hivi inararua nyama.
And when they hit him, it comes back with a flesh.
Yesu akatemewa mate.
And Jesus was spit on.
Lakini piko andiko moja nataka kukwambia.
But there's a one scripture I want to tell you.
Kama Yesu Kristo angelifanya haya mambo yote, kusingekuwa hili tukio la leo.
But if Jesus did all those things, if there were this, the remembrance of today did not happen.
Kulikuwa hatari. Wakorinto wa kwanza sura ya 17 mstari wa sura ya 15 tafadhali.
1 Corinthians 17,
15 mstari wa 17 mpaka 20. Karibu sana kwa mtu atatusomea kwa haraka tumalize.
15, 17 to 20.
Wakorintho.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo baba.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure,
If Christ does not raise,
imani yenu ni bure.
mungalimo katika dhambi zenu.
our faith is in vain.
Pointe hiyo fasi. Aseme mungaliki katika dhambi zenu kama Yesu hakufufuka.
You remain in your sin if Jesus was not risen.
Na hapo wao nao walilolala katika Kristo
Wale waliolala katika Kristo wamepotea.
wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Kama katika maisha haya.
Amina.
Amen.
Tunaendelea 20.
Lakini nataka sentence ya Yesu. Lakini sasa
Lakini sasa Kristo amefufuka katika
But then,
Amen.
wafu, limbuko lao waliolala.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord Jesus.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The theme, the title is,
Kichwa cha neno kinasema Yesu sio marehemu, Yesu yuko hai.
Jesus is not dead, Jesus is alive.
Yesu Kristo sio marehemu.
Jesus is not dead.
Nilikuwa na baba yangu alikuwa na vizio kubwa juu ya maisha yangu.
I had a father who had a big vision on my life.
Nilikuwa na wazazi walinitakia mema.
I had parents who wished me well.
Lakini sababu ni wanadamu, siku moja walikata roho na yote waliokuwa wananipangia kwa upande wao yakashimama.
And since they're men, one day they stopped everything they had planned for me on their part stopped.
Lakini sasa nimempata Baba wa wababa, Mungu aliye hai, yeye ambaye sio marehemu, yeye ambaye yuko hai.
But then I have found the Father of fathers, the God who's alive, and the one who's not dead, and the one who's alive.
Ukiweka matumaini yake kwake, yeye ni wa milele na milele na milele.
When you put your hope in him, he's forever and ever and ever.
Wote watamuacha, wote
Everyone is going to leave you.
Amen.
watamuacha, yeye anadumu milele.
Everyone is going to leave you. May he remain forever.
Sijui kwamba una shaka na huyu Yesu, sijui kwamba unamjua huyu Yesu, wala unajua tu aliyoyafanza.
I don't know if you have doubts with this Jesus. I don't know if you know this Jesus. Or you only know what he has done.
Ninakuombea umjue huyu Yesu.
I pray that you know this Jesus.
Ukimjua huyu Yesu utakuwa transforme.
When you know this Jesus, you're going to be transformed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema,
Amen. Amen.
And the scripture
Amen.
Paulo anasema kama Yesu angeponya vipofu, angesimamisha viwete,
says, and Paul said, if Jesus healed the blind and was able to heal the numb,
kama Yesu angelifanya, angetembea juu ya maji, kama Yesu angelipigwa mijereti, kama Yesu angetemewa mate.
if Jesus walked on top of water, if Jesus was beaten, if Jesus was spit on, one thing, if he was never resurrected, everything he's done, it was going to be in vain.
Lakini jambo moja, kama asingefufuka, alivyovifanya vyote ingelikuwa ni zero, ingelikuwa ni zero, ingelikuwa ni zero kama Yesu hakufufuka.
It's going to be in vain. It was going to be in vain. If Jesus was not risen, and that's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inasema. Aseme kama Yesu pamoja alivyovifanza, kama asingefufuka,
If Jesus, including everything he's done, if he never was resurrected,
aseme na waliomwamini wangekuwa wamepotea.
and those that believed in him, they would have been lost.
Wale walioacha
And those that stopped,
vitu vya kuwaingizia pesa kwa sababu ya wokovu, kama Yesu hakufufuka, aseme wangekuwa wamepoteza muda wao.
things to bring them money because of salvation, if Jesus was not resurrected, they would have been lost and they would have wasted their time.
Lakini Paulo anasema, oh, lakini Yesu Kristo amefufuka, yuko hai.
But Paul said, but Jesus Christ has been resurrected and he's alive.
Huyu anaitwa Paulo.
And this is Paul.
Tutaweza kumwindoza sema kama generation yetu.
And that's my, I would say my generation.
Maana Paulo hakumuona Yesu kama Petro alivyomuona hivi.
Because Paul did not see Jesus as Peter did.
Paulo alikutana na Yesu katika mafunuo makubwa, kama vile na mimi na wewe hatukumuona Yesu kwa macho hivi, lakini jinsi alivyojifunua kwa Paulo ndivyo ambako amejifunua na kwako.
Paul met with Jesus through revelation, just like you and I. We did not see Jesus like this. But the way he revealed himself to Paul, and that's how he revealed himself to
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
us. Praise the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Kama Yesu asingefufuka, aseme imani yetu ingekuwa ni bure.
If Jesus was not resurrected, our faith would have been in vain.
Lakini Paulo anatuambia Yesu sio marehemu, Muhammad ni marehemu, Muhammad ni marehemu, Simo Kimbangu ni marehemu.
But Paul said, Jesus is not dead. He does not. Muhammad is dead.
Kuna watu wanaamini roho za wababu yao ni wa marehemu, wao wanaotegemea kwa wababu wao, oh, wataaibika.
He's dead. There are those that believe in the spirit of the grandfather, they are dead. Are you who depend on your grandparents, you are going to be shamed.
Lakini Yesu Kristo yuko hai.
But Jesus Christ is alive.
Na ndio maana Paulo alikuwa anatembea na fear.
And that's why Paul had the boast Singing Jesus.
Hata kama Watu wote wanampiga vita.
Even if everybody fighting him, Paul would say, what I know is this, I won't be shameful because I have
Paulo alikuwa anasema ninachokijua ni hiki, sitaaibika maana nimemwamini Kristo.
Amen.
believed in Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the Lord
Jina la Bwana
Amen, amen, amen.
Jesus.
libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Paulo alipofunuliwa Yesu alimjua kama nani.
When Paul was revealed Jesus, how did he know him?
Nataka tutaombea hapa.
We're going to pray here.
Yesu Kristo kondoo wa Pasaka.
Jesus Christ, the Lamb of Passover.
Lakini leo niko nakwambia habari za ufufuko na nguvu ya neno lake juu ya maisha yako.
But today I'm telling you the story of resurrection and the power and authority of his words over your life.
Kama Yesu Kristo alikontredire kifo, atashindwaje kukontredire diabetes?
If Jesus Christ contradicted death, how can he not contradict diabetes?
Anawezaje, anashindwaje kwa ajili ya kansa?
How can he be defeated because of cancer? How can
Anawezaje kushindwa na kundi linalokuinukia?
he be defeated? How can he be defeated by your enemies?
Ikiwa Yesu yuko, kama Yesu yuko na neno juu ya maisha yako, haijalishi mahala pote, hata wakufunike, hata wakutia chini, hata uonekane kwamba wamekupoteza ndani ya historia, utainuka tena, utainuka tena,
If Jesus is alive, if Jesus has a word of your life, it doesn't mean anywhere, even if they cover you, even if they pull you down, even if you are sinners, they have removed you, you are going to stand again.
Amen.
You're going to stand again.
utainuka tena.
You are going to stand
Amen.
Wakati mwingine
again. Another time,
maisha yanaweza kukufanya kama unapotea,
life can make you as if you're lost.
lakini ninachokwambia, neno la Mungu liko hai,
But what I want to tell you, the word of God is alive.
Amen.
ulitunze tu.
Amen, amen.
You have to keep it.
Tito sura ya kwanza, Tito sura ya pili mstari wa 13.
And that's the first
Tito sura ya pili 13.
Titus chapter 2, 13.
Anasema nini? Soma kwa haraka. Sura ya pili, Tito sura ya pili.
Tunasoma Tito sura ya pili 13 kwa jina la Yesu. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi.
Tito.
Oh, sorry, Timotheo, oh, sorry, okay.
Titus.
Tunasoma kwa jina la Yesu. 13 nasema tulitazamie tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sikia mtu aliyekutana naye njiani.
Listen to somebody that met with him.
Alikuwa mtu wa dini.
He was a person of a religion.
Na vita vikubwa vya Paulo ilikuwa kwa wale wanaomuita Yesu mkombozi, ambalo ni kanisa.
And the things about Paul. And it was those that called Jesus Savior, who's the church.
Paulo alikuwa anamtetea Mungu, lakini alipokutana na revelation hakumuona Yesu kama vile kawaida.
Paul was defending God. But when he was met with revelation, and he did not see Jesus as normal.
Mwangaza ulimwangazia.
The light that came to him, he said, the hope of Savior, who is Christ, God, great God, great
Anasema tumaini lenye wokovu ambaye ni Kristo, Mungu mkuu. Mungu mkuu.
Amen.
God.
Wangapi wanaingia kanisani?
How many people enter the church?
Wangapi wanamtumikia?
How many people serve him?
Lakini bado hawajafunuliwa kwamba Kristo ni Mungu mkuu.
But they have not been revealed that Christ is God who's great.
Wangali na mashaka. Wangali wanamuona ni prophet.
They still doubt for they say he's a prophet.
Wangali wanamuona kwamba ni apotre.
They see him as an apostle.
Lakini Paulo alipofunuliwa, alifunuliwa kwamba Yesu Kristo ni Mungu mkuu.
But Paul, when he was revealed to him, he saw that Christ, great
Amen.
Ni Mungu mkuu, maana anaweza yote.
God, is a great God because he's
Amen, amen.
Simama tuombe.
able.
Amen.
Simama tuombe.
Be on our feet and pray.
Oh, Mungu mkuu.
A great God, a great God.
Lerabosakandara. Bwana akuinue utoke kwenye ngazi ya kumkompare Yesu Kristo na wanadamu wengine.
May God lift you up to move from a level to compare Jesus and we other human beings.
Yesu alipofufuka alidelivre watu
When Jesus was risen, he delivered people
ndani ya kifungo cha dini.
from the prison of religion.
Ndugu zanguni, unaweza acha ulevi, unaweza acha wizi, lakini ni vigumu kufunguliwa kwenye dini.
My beloved, you can stop drinking, you can stop stealing, but it's hard. It's hard to be removed, to be free from religion.
Wengi wanafungwa ndani ya dini. Na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini.
Zambe na Pesa yo nini ye?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Nzambe na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Nzambe na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Nzambe na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Nzambe na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Moninga ye na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Nzambe na pesa yo nini yo?
Nzambe nanga na pesa yo nini?
Naomba ufunike macho.
I want you to close your eyes.
Mwambie Bwana, nipe matumaini mapya.
Ask God to give you new hope.
Wakati mwingine unajiuliza, je, hivi maombi yangu Bwana nayasikia?
Sometimes you ask yourself, does God hear my prayer?
Mbona kadiri ninaomba ndivyo mambo yanaendelea kuwa mabaya?
Why does every time, the more I pray, the worse things get worse?
Lakini nakuja kukupatia habari njema.
But I'm here to give you the good news.
Wakati wa mapito watu wanasemaga, lakini Mungu, neno la Mungu halihitaji kukuinua mpaka watu wawe wamekufa.
In my time of passing, people speak. But God, the word of God, it does not need to lift you up until people are dead.
Litakuinua katikati ya maaskari wa ulimwengu wa giza.
It's going to lift you up within the word, the darkness.
Neno la Mungu litatimilika kukutoa ndani ya shimo,
The word of God is going to be fulfilled by removing you from,
hata kama washangazi yako hawataki,
even if your aunties do not want you,
hata wajomba wako hawataki.
even if your uncles do not want you, the word of God,
Neno la Mungu, hata kama kartia nzima,
if the whole area, if the word of God is in you, I want to tell you,
kama liko ndani yako, ninakuja kukuambia wewe mwambie Bwana, nipe matumaini mapya katika neno lako.
tell God, give me new hope into your word.
Mwambie Bwana, usiruhusu nitegemee hesabu zangu,
I tell the Lord, don't allow for me to depend on my calculation.
nipe kutumainia katika neno lako,
Give me to hope in your word.
na ninaamini nitavuka hapa,
And I believe I'm going to cross here.
ninaamini nitatoka ndani ya hili shimo.
I believe I'm going to move away from this pit.
Ninajua ya kwamba kuna muda ulioupanga
I know that there's a time that you have prepared
Kristo hakutoka shimoni siku ya kwanza, hakutoka siku ya pili, bali siku ya tatu.
for Christ to move you from the first day. He did not come back the second day, but the third day, I'm telling you,
Nakuja kusema ya kwamba unayo siku ya tatu,
you have a third day.
siku ya tatu ambayo Bwana ameiweka.
You have a third day that God has put.
Jambo lingine, walioneshwa vitambaa vilivyokuwa vimemfunga.
Another thing, they will reveal the clothes that had put.
Wakasema muangalie pale kwenye alikuwa mwili wake ulikuwa umelala.
They told them, go look where the body was laying.
Wakaona vitambaa alivyokuwa amefungwa.
And they saw the sheets where he was wrapped in.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mafuta ya Mungu yakufungue. Vitambaa ambavyo vilivyofungwa na wachawi vibaki kaburini, wewe uinuke. Nyota yako iliyokuwa imeziwiliwa ing'ae. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu akuwekee mlango, Mungu ajitukuze. Watoto wako, sababu umesimama mbele za Bwana. Leo kumbukumbu ya Pasaka hii isiwaache kifungoni, isiwaache utumwani, isiwaache kwenye kuonewa. Katika jina la Yesu ninaomba maadui wa maisha yako, maadui wa maisha ya watoto wako, maadui wa maisha ya mume wako, waende wanatangaza ya kwamba hayuko kaburini, yuko hai, haya, yuko hai. Haya tuliyekuwa tunasema hawezi kufanikiwa, amefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa uweza wa jina la Yesu, Mungu akutendee, Mungu akuonekanie, utukufu wa Bwana ujifunue kwako. Mungu asikae kimya juu yako. Mungu wa Israeli, Mungu wa ile Israeli, Mungu wa Israeli, Wamama walipoteza waume wao, wakazania kwamba imekuwa fair ya maisha, kumbe piko mwanaume anayedumu milele. Ndiyo maana wako wamama walizania na watu wakawaangalia wakasema huyu tutaona, lakini kumbe wameingia mu mikono ya anayedumu milele na milele. Na ndiyo maana maisha yako yanashangaza wengine. Hata kama watu watakuzushia maneno, wewe unajua Bwana ndiye anayetenda. Kwa hiyo naomba Mungu akutane na hitaji lako. Mungu wa mbinguni akuonekanie, ajifunue, ajitukuze. Bwana afunge midomo ya simba walioinuka juu yako, waliosema maneno. Wewe hauna lazima ya kuambia wabadilishe maneno, lakini wayaone, walione kaburi limebaki wazi, wewe hauko humo. Wachawi wapeane habari kwenye tulimuweka muda mrefu, chungu chenye tulikuwa tumemfunika, mtungi wenye tulikuwa tumemweka ndani, chini ya bahari kwenye tulikuwa tumemweka, hayupo. Tumeona kuna nguvu ilikuja ikamuinua, ikakuja ikamuinua. Ninaomba Mungu aseme maneno kwa ajili ya maisha yako, kwa kufuta yenye walisemaga, kwa kufuta yenye walisemaga. Yawezekana kuna hali fulani iliyofanya maisha yako yawe hapo, lakini ninaomba ukumbusho wa Pasaka hii, usibakie utumwani, usiwe mtumwa wa wachawi, usiwe mtumwa, usiwe mtumwa. Bwana akufungue, Bwana akuweke huru, Bwana akufungue na madeni, Bwana akufungulie milango, Bwana akushangaze, milango ya kazi ifunguke, jiwe waliloliweka lipinduke, jiwe lipinduke. Bwana wabariki. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tusalimiane.